Naitwa Charles Tumaini, ni wakili wa kina Joseph Mbilinyi na mchungaji Msigwa kwenye shauri walilofungua, shauri la kikatiba namba 13 la 2021 walilofungua mahakamani hapa kupinga baadhi ya vifungu vya sheria vilivyopo kwenye katiba, vilivyopo kwenye sheria ya magereza ambavyo vinakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kesi hiyo ilikuwa inakuja leo kwa ajili ya uamuzi, lakini tumeahirishiwa kwa sababu majaji wapo kwenye session, na kwa hiyo wameipanga tarehe 19 mwezi huu wa 12 saa 5:30 asubuhi. Kimsingi, katika kesi hiyo vifungu wanavyovilalamikia ni vile vinavyotoa adhabu magerezani. Mfungwa anapopata adhabu kule gerezani ambayo haijawa confirmed na mahakama, wanazilalamikia hizo. Kupewa adhabu ambazo ni kinyume na haki za binadamu kama kunyimwa chakula, kufungwa tena kule gerezani kule kunaweza ukafungwa tena. Unakuwa umefungwa na mahakama lakini wale nao wanakufunga tena ukiwa umekosea. Kwa hiyo vitu kama vile ambavyo vinataka virudi mahakamani au viletwe mahakamani ili mahakama ije hivi deliberate na kuamua kama huyu mtu afungwe ama asifungwe. Kwa hiyo kuna vifungu vingi wanavilalamikia. Kwa hiyo yote hayo tutapata kuyafahamu kama tarehe hiyo 19 mwezi huu wa 12 saa 5:30, basi kama mahakama itakuwa imetoa hukumu yake basi tutafahamu tutakuwa tumefikia kwenye hatua gani kwenye hilo swala. Hukumu hiyo iko mbele ya majaji watatu ambaye kiongozi wake au mwenyekiti wake ni Jaji Luvanda, Jaji Kakolaki na mwingine ni mgeni kidogo kwenye hiyo panel, sijakapta jina lake vizuri, lakini ni hao majaji watatu. Kwa hiyo itakuja kwa ajili ya hukumu tarehe hiyo 19 saa 5:30 asubuhi.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.